Wamal hayatu dunia, haukuwa huu uhai wa ulimwengu ambao watu wengi akili zao wamewekeza hapo, watu wengi fikra zao zimeangalia hapo, watu wengi mikakati yao ya miaka 50 usoni imeelekezwa hapo. Mungu anasema hiyo dunia munayoiwekea mikakati na mipango ya muda mrefu, anasema wamal hayatu dunia, haukuwa uhai wa ulimwengu ambao karibu sote akili yetu tumeipeleka katika dunia. Hata haya masomo ya dini yamepewa nafasi ndogo sana katika maisha yetu. Hata ukirudi kule maskuli ambako mwanzo masomo ya dini yalikuwa yana nafasi yake, mtoto anaanza Qur'ani class, yote hayo yameonekana hayana nafasi wala hayana umuhimu tena. Lakini mtoto lazima asome katika skuli zile za international, skuli ambazo matukio ya mtoto yatakuwa mazuri sana. Basi hiyo dunia tunayoipigania, hiyo dunia ambayo tunawekeza, hiyo dunia ambayo akili zetu ziko hapo, aliyeiumba dunia anatuambia wamal hayatu dunia, haukuwa uhai wa ulimwengu, hazikuwa starehe za dunia, hayakuwa madaraka ya dunia, hazikuwa mali za dunia, havikuwa vyeo vya dunia ambavyo watu wanafikia mpaka kuuana. Allah tabaraka wa taala anasema si lolote si chochote illa laibun, isipokuwa ni mchezo mtupu, wala haun, na dunia ni pumbao linalowapumbaza watu wakakosa kujiandaa na safari nzito inayowakabili usoni. Watu wamezama katika dunia kwa kupumbazwa na dunia, kwa kuchezeshwa na dunia. Wamal hayatu dunya illa laibun, dunia ni mchezo tu, wala haun, dunia ni pumbao linawapumbaza watu wakakosa kufanya ya msingi kwa sababu ya kuipigania dunia. Ai batilun, dunia pamoja na hivi unavyoiona, lakini dunia ni uongo. Hii dunia inakuongopea. Wa ghururun, dunia ni khadaa, dunia inakudanganya kila uchao, inakwambia kama ibada utaanza bado siku. Ikifika katika umri fulani inarudi inakwambia unaanzaje kwenda msikitini. Watu si watakwambia unaogopa kufa sasa hivi, ushakuwa na umri wa miaka 50, 60 ndio unaanza kujipeleka msikitini. Watu wataona sasa wewe unaogopa kufa tu. Dunia ni kitu batil, dunia si kitu kizuri, na aliyeiumba dunia ameiita dunia, na dunia maana yake ni kitu dani, kitu dania, ni kitu duni, ni kitu dhalili, ni kitu kisichokuwa na maana. Aliyeiumba dunia anasema hivyo, lakini waliowekwa katika dunia, namna walivyoikodolea macho dunia, utafikiri wao wanaujua uhalisia na ukweli wa dunia, walivyozama katika dunia. Vyovyote iwe, lakini yeye afike anapotaka. Kama mtu mwingine afe, lakini yeye akalie kiti. Kama mtu mwingine afe, lakini yeye apate mali. Hivi juzi tunamkuta mtu anauliwa kwa pesa za kwake mwenyewe milioni 4, lakini apate pesa yeye. Haya milioni 4 utumie nini leo? Hebu itumie milioni 4 kwa mwezi mmoja, Ufanyie nini milioni 4? Unaupoteza uhai wa mtu kwa milioni 4, na wakati Mungu kashatangaza, man qatala nafsan bighairi nafsin fakaannama qatala nnasa jamia. Mtu ambaye anamuua mtu, mtu anayeuliwa hakufanya kosa la kuua, huyu muuaji kesi yake mbele za Allah inasomeka kaua watu wote. Unawezaje kwenda kuchukua adhabu ya kuwaua watu wote katika dunia kwa milioni 4 au kwa cheo? Unataka tu uchaguliwe nafasi fulani, watu wafe. Utakwenda kumwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala, wakati Mungu mwenyewe anakwambia hiyo dunia unayoitolea macho si lolote, si chochote. Wama lhayatu dunya illa mataul ghurur, dunia batilun wa ghururun. Kwa sababu gani? Kwanza, liqisari muddatiha, hapa duniani hapana muda mrefu wa kuishi. Lakini pili, wafanai ladhatiha, hata hayo matamu ya dunia hapa hapa duniani yana mwisho. Ukizaliwa ukiwa kijana, ukafika katika ujana, labda ukaoa msichana unayempenda, mtoto aliyekamilika katika viwango, umejitahidi kuenjoy naye. Tuseme umeoa una miaka 20, ukifika miaka 50 ile hamu yenyewe ya kuwa wewe na mke ishakuwa inapotea. Ikifika miaka 60, 65 mnaanza kupeana mgongo. Ikifika miaka 70 akikugusi mwenzio ugomvi, kwa sababu vitu vyenyewe vishaondoka. Hiyo ndiyo dunia. Na wewe mwenyewe ulipokuwa na miaka 18, 20, 35, 40, siku zinavyokwenda ndivyo unavyopoteza ubora. Hata kama utaachwa ukifika na miaka 150, wewe mwenyewe utaomba mie bora niondoke hapa duniani. Utafikiri uko unakokwenda unajua kama ushaandaliwa karamu, lakini wewe mwenyewe kukaa katika hii dunia unajiona kinyago. Hiyo ndiyo dunia. Kwa hivyo Allah anatuambia wamal hayatu dunia, haukuwa uhai wa ulimwengu. Watu wasije wakapoteza fikra zao, wasije wakasoma ilmu zao kwa ajili tu ya kuiangalia dunia. Kwa nini? Haikuwa dunia illa laibun, dunia ni mchezo tu, laibun wa lahawun. Dunia inawapumbaza watu wakaacha kujiandaa kwa ajili ya akhira. Wala darul akhirati, Allah anasema nyumba ya akhira kwa maana ya pepo aliyoiandaa Mwenyezi Mungu, khairun, nyumba hiyo ndiyo bora, nyumba hiyo ndiyo yenye thamani, nyumba hiyo ndiyo muhimu kuipigania. Na nyumba hii wameandaliwa watu maalum, lilladhina yattaqun, ni kwa wale watu wanaoishi kwa tahadhari hapa duniani, wanaishi kwa tahadhari, ili Mungu analitaka anatekeleza, hili Mungu halitaki. Na kama hujajua hili analitaka au halitaki, unatakiwa usimame mpaka upate uhakika linatakiwa ndio ufanye, halitakiwi uliepuke. Ndivyo anavyotakiwa awe Muislamu. Wala darul akhirati, nyumba ya akhira, nyumba ya huko kiyama, khairun, nyumba hiyo ni bora sana, nyumba hiyo ina kheri sana, nyumba hiyo ina neema sana, nyumba hiyo ina maisha bora sana. Lakini lilladhina yattaquna, tofauti na hapa duniani tunaishi pamoja, Wenye kumcha Mungu wapo, makafiri wamejaa, wachawi usiseme, wezi wamejaa, wauaji wako tele, tunaishi pamoja. Lakini nyumba ya akhera lilladhina, ikhtisas, ni nyumba makhsus lilladhina, kwa wale watu ambao tu yattaquna, wanaoishi na takwa ya Mwenyezi Mungu. Kauli ya Mwenyezi Mungu katika Suratul Mursalati amesema, inna lilmuttaqina fi dhilali wa uyun, wale watakaoishi na takwa katika dunia hii ndio watakaoishi katika vivuli vya peponi, wa uyuni, na chemchem, alafu wa fawakiha mimma yashtahun, watapata na matunda wanayoyatamani wao walaji, sio wataambiwa matunda yaliyopo ni haya. Watapata matunda mimma yashtahun, matunda ambayo walaji watakuwa wanayatamani, sio wataambiwa jamani, matunda yaliyopo ni hayo, anayeweza ale, asiyeweza asile. Haitakuwa hivyo. Mimma yashtahun. Alafu kulu kulu washrabu hania, kuleni, wanaambiwa ruhusa, kuleni, kunyweni, hanian, hali ya kuwa mna enjoy na kustarehe. Huli kwa sababu kama sikula nitakufa. Kula kwa huko unaambiwa kwa hanian, unakula kwa kuenjoy, unakula kwa kustarehe, huli kwa sababu umebanwa na njaa. Hanian, unakula kwa kustarehe. Kwa hivyo mlaji anayekula kwa kustarehe, kama vile unavyoalikwa ukenda nyumba fulani kuftari, mkono ndio unaotetemeka ukamate chakula gani. Huku kwenu ng'ambo ushazoea, ukianguka katika muhogo umejitahidi boga, umefahamu? Lakini ukialikwa nyumba fulani kwenda kuftari, mkono wako unatetemeka. Wale wanaoangalia watu wale wajua, babu leo huyu atapata tabu, anaweza akaondoka asishibe huyu. Umefahamu eh? Kwa sababu mkono unatetemeka. Kumbe hivi vyote vinaliwa, hivi vyote vipo. Ndio ulaji wa hanian, mnakula kwa kuenjoy. Maandalizi haya na malipo haya na maisha haya, Mwenyezi Mungu anasema lilladhina yattaquna, ameandaa kwa ajili ya wale wenye kumcha Mungu subhanahu wa ta'ala. Imekuja katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul An'am, anasema wadharil ladhina, wewe waachilie mbali, alladhina, wale watu ambao kwamba ittakhadhu dinahum, walioifanya wao dini yao, maisha yao, dini yao wamefanya kuwa nini? Laiban, michezo ndiyo dini yao, michezo ndiyo dini yao. Wao wanaishi katika michezo. Walahwan, wamefanya mapumbao ya dunia, wao ndiyo dini yao. Wagharratuhumul hayatu dunya, wakahadaiwa na uhai wa ulimwengu, dunia ikawa imewazoa. Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume, maadamu hawaitaki akhera, waache na dunia yao. Anasema hivyo subhana katika Surati Al-Hadidi, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawambia makafiri ambao wanakwenda na mizigo, anawambia nini? Walakinnakum, lakini nyinyi makafiri kustahiki kwenu moto leo, fatantum anfusakum, ni nyinyi wenyewe mulizifitini nafsi zenu, mukazitia katika hasara nafsi zenu. Watarabbastum, Alafu kule katika dunia mulikuwa mukiwasubiria Waislamu yawafike matatizo. Wartabtum, kule katika dunia muliishi na shaka juu ya kuwepo kwa kiyama na malipo ya pepo na moto. Wagharratukumul amaniyu, mukakhadaiwa na ile inueni mioyo, mukakhadaiwa na ile kalale pema peponi, mukakhadaiwa mukichukuliwa, mnachukuliwa kwa ule mwendo wa kulala. Unadhani mpaka kwa Mungu utafika na ile heshima ya kubebwa kwa mwendo wa kulala? Hasha wakalla, ulidanganywa na hilo ukadhani labda wewe mbele za Mwenyezi Mungu una heshima kubwa. Huna chochote kama hujatekeleza amri zake Subhanahu wa Ta'ala. Jiangalie, jiangalie, hujachelewa maadamu ungali hai. Rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakupokea Allah. Lakini usidanganywe tu kwamba zitasomwa hitima nyingi, we mwenyewe kuswali hutaki. Zitasomwa 40 nyingi, wewe mwenyewe kufunga hutaki. Zitakuja kutolewa sadaka tunjaria, wewe mwenyewe kuacha machafu hutaki. Wewe mwenyewe anza kujisafisha ili hao watakao kuja kukuombea uwe unastahiki kuombewa. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, wamal hayatu dunya, Allah anatuambia haukuwa uhai wa ulimwengu, hata kama dunia munaiona tamu. Mungu anatuambia illa laibun, dunia ni mchezo, wala haun, dunia ni pumbao. Wamepumbazwa wengi katika dunia wakaondoka bila ya maandalizi yoyote. Sawa eh? Mwenyezi Mungu kupitia Nabii Allahi Musa, kama nitakuwa sijasahau, alimwambia yule Karuni aliyekuwa na mali nyingi sana, alimwambia wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhira. Mungu amekupa akili, sio mali tu, amekupa akili. Akili aliyokupa Mungu itafutie akhera. Swiha aliyokupa Mungu, swiha yako itumie kuitafuta akhera. Kama Mungu kakupa mali, mali yako itumie kuitafuta akhera. Kama Mungu kakupa watoto, watoto wako watumie kuitafuta akhera. Kama Mungu kakupa madaraka, madaraka yako yatumie kuitafuta akhera. Kwanza hayo madaraka uhakikishe umeyapata kwa njia anazoziridhia Mwenyezi Mungu, na hiyo mali uhakikishe umeichuma kwa njia anayoiridhia Mwenyezi Mungu. Badala yake cheo chako, madaraka yako na mali zako zinaweza zikawa ndio kuni za kusababishiwa wewe kuripuliwa na moto wa Jahannam. Kwa hivyo wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhira, kwanza itafute akhira, ndiyo nambari 1. Alafu tena wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau na hapa duniani vaa kanzu nzuri, vaa shati zuri, vaa suruali nzuri, lala pazuri, si vibaya, lakini kwanza macho yako na akili zako ziangalie akhera. Huko ndiyo kwenye maisha ya kweli. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, wala darul akhirati khairun lilladhina yattaquna. Allah tabaraka wa taala anasema nyumba ya akhera ndiyo nyumba bora kabisa. Nyumba hiyo, wala darul akhiratu khairun lilladhina yattaqun afala taaqilun. Hamna akili nyinyi ya kuzingatia? Hamna akili ya kufahamu? Maneno haya ilikuwa kwa sehemu kubwa tuwe tunawafikishia wale wasiokuwa Waislamu, lakini maneno haya Bado tunasomeshana sisi wenyewe, kwa sababu hata sisi wenyewe maandalizi yetu ya kuiangalia akhera bado yamekuwa finyu kuliko maandalizi ya mwaka 25. Mwaka 25 watu tayari washakuwa na mikakati, watu wameshakuwa na mipango kwa sababu wapate matukio mazuri mwaka 25, lakini yeye mwenyewe kiuhakika bado hajajua hata kama kesho ataamka salama. Haweki mikakati, haweki maandalizi. Kama utanifika umauti leo, mimi nishatubu na kurejea kwa Mola wangu. Ana mikakati ya miaka 3 ijayo. Banu, yule msemaji anasema banu, wamejenga wengi katika dunia, banu wala sakanu, lakini kuishi hawakuishi. Wengine jumba linamalizwa taizi, mwenyewe anakufa. Wengine nyumba anahamia mwezi aliyohamia anakufa. Banu wala sakanu, saru, wamekwenda zao, wala rajau, hawakurudi tena. Nani aliondoka? Pamoja na mapenzi, anapendwa na taifa zima la Tanzania, anaheshimiwa na taifa zima la Tanzania. Angalau siku moja uliwahi kumuona karudi kuja kukusalimieni tu katika mikutano. Nawapenda sana kwa heshima mnayonipa, asanteni sana. Iliwahi kutokea hivyo? Saru wala rajau. Hivyo basi, da'il hirsa ala dunya wa fil aishi fala tatmau, acha pupa ya kuiangalia dunia. Haya maisha ya dunia usiyape sana tamaa kwamba nitakuwepo nitakuwepo. Kuwa na mipango sana ya kuiangalia akhera. Hatusemi kama unaiangalia akhera eti usiuze madagaa. Nenda kachukue madagaa uuze. Huko kuuza madagaa kwa njia za halali bila ya viapo vya uongo ndio unaitafuta akhera hivyo. Ushafahamu? Hatusemi usiende kazini, nenda kazini wakati wote, kafanye kazi, ifanye kazi kwa misingi ya halali. Ukiwa polisi, nenda kazini kafanye kazi, kwa sababu sisi tunasoma hapa kwa sababu kuna watu wanalinda usalama. Ukiwa mwanajeshi, ilinde nchi yetu kwa uadilifu. Hayo yote ni katika sababu ya kuitafuta akhera. Inategemea tu nafasi au kazi wewe unaifanya kwa mazingira na malengo gani. Tumefahamiana eh? Sema mimi siku hizi najifungia ndani kwa sababu gani? Naiangalia akhera. Utakufa njaa na ukenda kwa Mungu atakutia motoni. Maana huna adabu, unamsemea Mungu uongo. Afala taaqiluna, afala taaqiluna, hivi hamna akili, hamzingatii, hamfahamu anna al-akhirata khairun min ad-dunya, kwamba akhera ni bora kuliko dunia. Hili nalo hamlijui. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya inayofuata anamliwaza Bwana Mtume, anamliwaza mtume wake kwa huzuni alizokuwa nazo Bwana Mtume za kukadhibishwa na watu wake wa Maka. Anasema qad na'lam, kwa hakika Muhammadi tunajua, innahu la yahzunuka alladhi yaquluna, wewe unahuzunishwa na yale ambayo makafiri wa Maka wanayasema, makafiri wa dunia wanayasema. Ay qad ahatna ilmuna, qad ahatna ilman, sisi tumezunguka kila kitu kwa kukijua. Bitakdhibihim laka, kwa kule kukukadhibisha kwao wewe, wa huznika, na zile huzuni zako, wataasifika, na majonzi yako, alaihim, dhidi yao au juu lao.
Qala Alhasanu, mwanawazuoni Alhasan anasema kanu yaquluna, kilichokuwa kinamhuzunisha Bwana Mtume, makafiri walikuwa wanasema sahirun, Muhammadi ni mchawi, shairun, Muhammadi ni mshairi, kahinun, Muhammadi ni mpiga bao, wa majnun, Muhammadi ni mwandawazimu. Kwa hivyo maneno haya yalikuwa yanamhuzunisha Bwana Mtume, ndiyo analiwazwa na Mola wake, anaambiwa fa innahum, hakika ya hao makafiri, la yukadhibunaka, wewe kama wewe Muhammad hawakukadhibishi wakasema muongo. Hakuna hata kafiri mmoja wa Maka aliyekuwa anamzungumza Muhammad kuwa ni muongo. Walakinna dhalimina, lakini makafiri na madhalim, biayati llahi yajhaduna, wao wanaozikataa aya za Mungu. Lakini Muhammad kama Muhammad, wote walikuwa wanaamini na kukubali as-sadiq, wanaamini na kukubali al-amin, walikuwa wanaamini hivyo. Kwa hivyo Nabii Muhammad kama yeye, hakuna kafiri aliyewahi kumsema Muhammad ni muongo hata kidogo. Lakini walichokuwa wanazikataa aya za Mungu, kwa sababu Bwana Mtume wote wanamjua, alijipamba kwa akhlaki njema zilizompambanua yeye na watu wengine, zilizompambanua yeye na watu wengine. Katika ukweli alikuwa anaongoza, katika uaminifu alikuwa anaongoza, katika heshima hakuwa anayemfikia, katika kila jambo la kheri. Kwa hivyo Mtume alipokuja kunyanyua midomo akawaambia, mimi nimetumwa kwenu kama mjumbe wa Allah, ibada za masanamu si sahihi. Walio wengi kabisa walikuwa tayari wameshaelekea wamkubali Nabii Muhammad. Lau si kama mwananchi ndio anayebomoa nchi, Abu Huraira, Abu Lahabi kutamka anamzungumza kijana wake, mtoto wa ndugu yake, taballaka ya Muhammad alihadha jamaatana. Lau si kama hivyo, karibu Maka mzima ingeliingia katika Uislamu siku moja, kwa sababu Bwana Mtume ni mkweli. Na hili ndio unaloliona duniani leo limekuwa tatizo. Tatizo, kuna watu wanapiga kelele tuwe waaminifu, kuna watu wanapiga kelele tuwe wa kweli, kuna watu wanapiga kelele tusiwe wezi, kuna watu wanapiga kelele tuwe wa kweli, lakini ukizifungua kurasa zao wao hawasomeki katika hayo. Kwa hivyo hata mtu atapiga kelele za kiasi gani, mtu asiibe, ndiyo kwanza anaiba, kwa sababu yeye huyo anajua huyu anayesema mimi nisiibe ananitia upumbavu tu. Yeye mwenyewe miaka 7 miaka 10 kashajenga majumba ya bilioni 20. Kwa kazi gani? Kwa mshahara gani? Kama hajaiba, alafu mie nije kutoka hapa niwe sina kibanda nionekane mpumbavu, na mie tutakula sote umo umo. Umefahamu? Anasema kila mtu anakula mwisho wa kamba yake baba. Lakini lau ingelikuwa watu wamebeba akhlaki za Bwana Mtume, alafu mtu anasimama tuwe wa kweli, anasimama tuwe waaminifu, anasimama tusiwe wezi, anasimama tusifanye dhulma, wallahi wa billahi tungelikuwa mbali, kwa sababu mtu hatosheki na maneno ya mdomoni, mtu anashosheka na matendo. Matendo ndiyo yanayomtosheza mtu na kumkinaisha. Hata wewe baba ndani ya nyumba ukipiga makelele yakawa yanatofautiana na matendo yako, mke hatokuthamini kwa makelele yako. Badala yake watasema huyo kasharudi babu Mazogo. Anawaambia wanawe, babu Mazogo huyo Nyi watoto nyi, babu Mazogo anarudi huyo. Sasa wewe utaitwa babu Mazogo tu kwa sababu yanakuwa maneno yako tofauti na matendo yako. Watoto wako watakujua hivyo, lakini matendo yako yatawafahamisha watoto wako, yatamfahamisha ahali wako kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Na kama atahisi hawezi kuishi na wewe, wallahi atakwambia mimi kuishi na wewe siwezi. Mke wangu ninakukosesha haki gani? Unakosa jambo gani? Sema mimi siwezi tu kuishi na wewe. Shafahamu eh? Anasema yeye kwa sababu Qur'ani imesema hivyo. Mke mwema na mume hupata mwema, na mume mwema na mke hupata mwema. Kwa hivyo ukiishi naye katika yale ambayo Mungu anayaridhia na kuyapenda, kama yeye siye, atakwambia mie siwezi. Lakini mazogo tu hayasaidii kitu mabwana. Hatuendi kwa maneno ya mdomoni wala kwa maadhabu. Maadhabu wala hayasaidii kitu. Tayib, qad na'lam innahu, ya kwamba la yahzunuka alladhi yaquluna, unahuzunishwa na maneno wanayoyasema. Fa innahum, basi hao makafiri, la yukadhibunaka, hawakukadhibishi wewe kwa kusema wewe ni muongo. Walakinna dhalimina, lakini madhalimu makafiri, biayati llahi yajhaduna, wanazikanusha aya za Mungu. Ay fa innahum fi dakhilati nufusihim, ndani ya nafsi zao, la yukadhibunaka, hawakusemi na kuamini kwamba wewe ni muongo, bali yaatakiduna sidqaka, wanaamini kuwa wewe ni mkweli. Walakinnahum, lakini wao yajhaduna, wanakanusha, an inadi, kutokana tu na upinzani. Fala tahzan litakdhibihim, usihuzunishwe na ukadhibishaji wao. Qala Ibn Abbasi, Ibn Abbasi anasema kana Rasulullahi yusamma al-amin, alikuwa bwana mtume anaitwa muaminifu. Faarafu, wakajua annahu la yakdhibu fi shay'in, kwamba mtume hasemi uongo katika jambo lolote. Walakinnahum, lakini wao kanu yajhaduna, walikuwa wanazikataa dalili alizokuja nazo. Fakana Abu Jahali yaqul, Abu Jahali alikuwa anasema, ma nukadhibuka ya Muhammad, sisi hatusemi Muhammad wewe ni muongo. Wa innaka indana la musaddaqun, wewe mbele zetu sisi unaonekana ni mtu mkweli mwenye kusadikiwa. Wa innama nukadhibu ma ji'tana bihi. Angalia huo ujinga! Ikiwa mtu mwenyewe mnamuamini mkweli, alichokuja nacho ndiyo mnasema sio cha kweli. Sasa huo ukweli mnaomuamini huyu uko wapi? Abu Jahali, hilo baba la wajinga linasema hivyo. Tayib, Mwenyezi Mungu Subhana anasema walaqad kudhibati rusulun min qablika, usihuzunike suala la kukadhibishwa, wewe sio wa mwanzo. Mitume waliotangulia na wao walikadhibishwa kabla yako. Fasabaru, walivumilia, walisubiri, ala ma kudhibu, juu ya yale yote waliyokadhibishwa. Ay sabaru ala ma nalahum, walivumilia kwa waliowafika, min qaumihim, kutoka kwa watu wao, minatakdhibi walistihzai. Waudhu, wakaudhiwa na kukerwa mitume hao, hata atahum nasruna, mpaka wakajiliwa na nusura yetu, tukawapa ushindi wakashinda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamliwaza hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, usihuzunike kwa hilo. Mitume waliopita Walikwisha kukadhibishwa na wao kama ulivyokadhibishwa wewe, wakasubiri, na wewe usubiri na uvumilie, ushindi utapatikana tu. Wala mubaddila likalimati llahi, wala hakuna mwenye uwezo wa kubadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu. Katika aya nyingine subhanahu wa ta'ala, Suratu Safati, anasema walaqad sabaqat kalimatuna. Allah anasema kuna neno letu limeshatangulia toka azal, liibadina almursalina, linawahusu waja wetu tuliowatuma. Innahum, kwamba hao mitume, lahumul mansuruna, wao watanusuriwa tu, mahala popote wao watanusuriwa. Wa inna jundana, na hakika ya jeshi letu, Allah anasema lahumul ghalibun, jeshi letu litashinda, hakuna hata mahala tutakaposhindwa. La msingi wewe subiri, vumilia, ushindi wa Allah subhanahu wa ta'ala unakuja. Kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli, Allah amehukumu mimi nitashinda pamoja na mitume yangu. Inna Allaha qawiyyun aziz, Mwenyezi Mungu ana nguvu na hashindwi. Kwa hivyo wewe mtu wa dini usirudi nyuma katika kuipigania dini yako, hata kama mitihani itakufika, kwa sababu Mtume amesema al-ulamau warathatul anbiya, maana yake wanarithi kazi za mitume kwa da'wa, wanarithi mateso walioyapata mitume, wanarithi tabu walizopambana nazo mitume, wanarithi shida walizopambana nazo mitume, lakini mwisho wa inna jundana lahumul ghalibun, jeshi la Allah litashinda, na wallahi Waislamu tutashinda, tutashinda, wala tusikate tamaa. Anatuambia hivyo subhana. Wala mubaddila likalimati llahi, hakuna mwenye uwezo wa kubadilisha maneno ya Allah subhana. Walaqad jaaka min naba'il mursalin, na wewe umeshajiliwa na habari za mitume mbalimbali waliotangulia na nusura za Mwenyezi Mungu kwa mitume hao, Nuhu, Saleh, Hudi, Luti, Shuaibu, Musa, Isa, wote wamepita katika mazingira magumu, lakini bado walipata ushindi na salama na kaweza kuifikisha dini ya Allah. Basi na wewe Muislamu, mahala popote litangaze neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kuna mtu yoyote anafanya kikwazo, wewe mkabidhi Allah subhana. Ya Rabbi, mimi naitangaza dini yako, naisimamia dini yako, lakini ninavyohisi hapa kuna watu wanafanya kikwazo, wewe unawajua ya Allah, ni nusuru kama ulivyomnusuru Nuhu, ni nusuru kama ulivyomnusuru Hudi na Saleh na wengineo ya Allah. Tunakwenda pamoja. Walaqad jaaka min naba'il mursalin wa in kana kabura alayka i'raduhum, Allah anasema ikiwa suala la kuwapuuza hawa makafiri wanaokufanyia kejeli na istihizai, ikiwa kupuuza kuwapuuza kwako wewe linakuwa jambo zito na gumu, huliwezi. Ay wa in kana kabura alaika i'raduhum, ay in kana i'raduhum anil islam, itakapokuwa wao kuupuuza kwao Uislamu kad adhuma, limekuwa jambo kubwa, wa shaka alaika ya Muhammad, na limekuwa zito sana, ikawa huwezi kuvumilia. Bas fa in istata'ta, kama utaweza, antabtaghia nafaqan fil ardi, kuangalia sehemu gani ya pango au mpasuko ulioingia katika ardhi chini huko, ukaingia huko chini, au sulaman, au kupata ngazi fi samai itakayokupandisha kwenda juu, fataatiyahum, Ili uwajilie watu hawa biayatin, na muujiza kama wanavyotaka wao, fanya hivyo. Yani hapa anaambiwa Bwana Mtume, hawa watu hawahitaji miujiza yoyote, kwa sababu ukafiri wao ni wa inadi. Ndio anamwambia wa in kana kabura alaika i'raduhum, ikiwa ule upuuzaji wao wa kuipuuza dini, wa kuikataa dini, kwako wewe limekuwa jambo kubwa sana, hupati usingizi, huwezi kula, huna furaha, huna nafasi ya kumwabudu Mola wako, kwa sababu kuna watu huko wameikataa dini. Basi Mungu anamwambia mtume wake, fa in istata'ta, kama utaweza, antabghia nafaqan, kutafuta mpasuko, fil ardhi, uliokwenda ardhini, au sulaman, au kupata ngazi, fi samai, ya kupandia mbinguni, fataatiyahum biaya, ili uwaletee hiyo miujiza wanayotaka, fanya hivyo. Lakini Mungu hawezi kuleta miujiza kwa watu hawa, kwa sababu inapokuja miujiza watu wasipoamini, kinachofata ni kuangamizwa. Sawa? Watu wakidai miujiza, miujiza ikiletwa alafu watu wasiamini, kinachofata ni kuangamizwa. Tumefahamiana hapo? Sahihi. Au musaadan, kupata ngazi, tasadu bihi ila samai fataatiyahum biayatin, ili uwaletee hiyo miujiza, mimma qtarahuhu, katika miujiza walioidai, fafal, fanya hivyo. Walau shaa Allahu, angelitaka Mwenyezi Mungu, anamwambia mtume wake na anatuambia Waislamu, la jamaahum ala alhuda, watu wote duniani wangekuwa Waislamu kama Mungu angelitaka kwa kutumia uwezo wake dini ya lazima, basi watu wote wangelikuwa Waislamu. Kwani duniani watu wote hawali? Kataka Mungu watu wote wale, watu wote duniani hawalali. Kataka Mungu watu wote walale, si ndio? Sehemu kubwa watu wote waliopewa silaha za kiume hawendi shamba, hata kama wanakwenda katika njia zisizokuwa za halali, lakini wanakwenda, au sio? Kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaleta hayo ijibaria kwa lazima, lakini suala la dini na ibada ya kumtambua Allah ili Mwenyezi Mungu ameliweka ikhtiaria, mtu achague mwenyewe. Unataka uende wapi? Chagua we mwenyewe. Walau shaa Allahu, angelitaka Mungu kwa kutumia nguvu na fosi, la jamaahum, Mungu angeliwakusanya watu wote ala alhuda, wakawa katika uongofu, wakawa katika Uislamu. Fala takunanna minal jahilin, Muhammadi, usije ukawa miongoni mwa wajinga. Maamuzi ya Mungu ameacha kila mtu achague anataka nini mbele za Allah, na hiyo ndiyo itakuwa ibada. Jambo likiwa la lazima halina raha, ushafahamu eh? Hata hapa duniani ikiwa kuna mtu anatiiwa kwa kutandikwa watu mabakora, toa ya kiongozi huyo haiwi toa, wala watu hawatakuwa na furaha naye. Umefahamu eh? Lakini kama mtu atatiiwa kutokana na watu wenyewe wameridhika, hata akipata tatizo watakwenda kumuokota wao, wamsafishe mavumbi kwa sababu wanampenda. Lakini ikiwa wanamtii kwa mijeledi, wakimkuta limemwangukia vumbi, wao watatafuta mawe wamwekee juu, kwa sababu hawampendi. Umefahamu? Twaa iwe hivyo. Ndio maana Mungu akatoa fursa kwamba mtu awe na ridhaa. Usimlazimishe mtu. Kama mtu hakutaki, hata ukimtandika mijeledi bado hakutaki tu huyo. Hata kama mtu anasemea katika kibubu, bado ndo hakutaki tu huyo. Kwa hivyo mtu akuridhie kwa khiari yake.
Aridhike kwa matendo yako. Ndio maana Mungu akasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa wanitambue. Mungu kataka tumtambue kwanza. Tukisha kumtambua Mungu, sasa utaona we mwenyewe kwa haya mazuri aliyotufanyia Mungu, lazima nimwamkie, lazima nimtii, lazima nitekeleze amri zake kwa haya aliyo. Umefahamu eh? Hicho ndicho anachokitaka Allah, hataki twaa ya mabavu. Fadhakir innama anta mudhakir, ndio kazi yako, wakumbushe watu, ndio kazi yako. Lasta alaihim bimusaitiri, hukutakiwa kuwalazimisha watu wewe kwamba lazima watu kwa viboko wawe Waislamu. Illa man tawalla wa kafar, lakini atakayekataa akakufuru, sasa Mwenyezi Mungu mwenyewe anamgoja, sayuadhibuhu Allahu aladhaba alakbar. Allahumma ya hayyu ya qayyum nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka alhuda wa nas'aluka at-tuqa wa nas'aluka al-afafa wal ghina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.